Oya, kama nilivyowaambia, kama kawaida na wanyang'anya mshikaji kutoka Bongo Flava namleta kwenye michezo kidogo, atuambie yeye katika michezo anapenda nini, ni mshabiki wa timu gani, na tunajua michuano ya kombe la dunia inaenda kuanza nchini Russia mwezi wa 6. Aslay ana nini kuhusiana na michuano ya kombe la dunia? Oya Aslay, ni aje?
Fresh sana.
Kama kama babu.
Kama kawa.
Fresh. Wewe unashabikia timu gani?
Kibongo bongo Simba, Chelsea.
Simba mbele. Hivi ukisikia kombe la dunia kitu gani kinakuja kwenye akili yako?
Ni kombe ambalo linakutanisha mabara yote duniani. Ni kitu ambacho naweza nikasema niangalie wachezaji wapya, yani ndio kitu kama hiyo. Nikisikia kombe la dunia nakumbuka Zidane alivyompiga kichwa Materazzi.
Zidane kumpiga kichwa nani? Marco Materazzi. 2000 ngapi Aslay?
2006.
2006 wapi? Wewe una mpenzi wa timu gani?
Mimi Nigeria. Sina matumaini ya kusema tutachukua, lakini na matumaini ya kufika sehemu kidogo Afrika tukasema tumefika.
Timu ya Afrika ambayo ishawahi kufanya vizuri ni timu gani? Ilifika hatua gani?
Nafikiri Cameroon.
Ilifika hatua gani?
Nafikiri ni nusu.
Nusu.
Yeah.
Una uhakika mzee?
Nje ya Nigeria nitakuwa Belgium.
Unamkubali nani hapo?
Kuna Eden Hazard mwe.
Mtofautishe Ronaldo na Messi.
Ronaldo mrefu, Messi mfupi. Ndio kwenye mimi nimtofautisha. Mimi nampenda sana Ronaldo wangu sana.
Ronaldo.
Yeah. Kwa sababu nimeanza kumjua, nimeanza kumfuatilia toka kwa Manchester. Messi nimeanza kumfuatilia juzi juzi na Messi nimeanza kumfuatilia baada ya kumuona Ronaldo, watu wanamshindanisha na Messi. Kwa hiyo nimwangalie yeye Messi ni nani. Kwa hiyo naona Ronaldo ana uwezo mkubwa kuliko Messi kwa upande wangu.
Ronaldo ana uwezo mkubwa kuliko Messi, au sio?
Kwa upande wangu, yeah.